Mambo haya yalikufanya wewe uzaliwe duniani. Pengine labda kuna mtu amewahi kujiuliza sana au umewahi kuwaza sana, hivi nisingezaliwa, hivi nisingezaliwa ningekuwa wapi? Hivi nikifa nitakuwa wapi? Hivi kwa nini nimezaliwa? Pengine unapitia mateso, ndio unajuta hata kuzaliwa, unasema ninajuta kuzaliwa, ninajuta kwenye maisha yangu kuzaliwa. Sasa nina ujumbe wangu mzuri sana kwako, utakusaidia, na huu ni uhalisia wa wewe kuzaliwa, wewe na wito wako au kusudi lako duniani, au wewe kuwepo duniani. Kama wewe ni mgeni kabisa katika chaneli hii, ninakupenda sana. Bonyeza subscribe ili mafundisho yetu yaendelee kukufikia kwa urahisi zaidi, usije ukajikuta tena umetoka alafu ikawa ni ngumu tena kutupata au kupata mafundisho yetu. Basi bonyeza subscribe, tunakupenda sana. Lakini pia unaweza ukadondosha comment hapo ili tujue wapi labda ni tatizo zaidi tukujibu, na kama una swali lolote unaweza ukauliza na tutakujibu vizuri kabisa. Health life to you. Sasa mambo haya yalikufanya uumbwe au uzaliwe duniani. Kwanza naomba ufahamu, haukuja duniani bure. Lakini kabla haujaja duniani ulikuwepo. Pengine unaweza ukaanza kuwaza, hivi nilikuwepo, mbona sikumbuki nilikokuwa? Sikiliza vizuri, ulikuwepo kabla hujazaliwa. Ukisoma Yohana sura ya kwanza na mstari wa kwanza imesema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Yaani kumbe neno anayezungumziwa ni Yesu. Yesu alikuweko kwa Mungu. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema hapo mwanzo kulikuwako na Yesu, naye Yesu alikuwako kwa Mungu, naye Yesu alikuwa Mungu. Huyo Yesu alifanyika kuwa nuru ya watu. Tunaweza tukasema hivyo. Na alifanyikaje? Alikuja duniani. Alipokuja duniani, alikujaje? Alivaa mwili. Alipovaa mwili ndipo akaja duniani. Kwa hiyo na wewe ulikuwepo mbinguni, ulikuwepo kwa Mungu. Lakini sio kwamba ulikuwepo kuwepo tu, uliumbwa kwanza na Mungu kule roho. Yani wewe ni roho. Uliumbwa kwanza ukawekwa kule mbinguni. Sasa ulipotengenezwa huu mwili duniani ndipo ukawekwa. Lakini ukisoma katika Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 20 inasema hivi: kwa kuwa wenyeji wetu ni mbinguni, kutoka huko tunamtazamia Mwokozi. Kumbe wenyeji wako ni mbinguni. Wenyeji wako ni mbinguni. Ulipotoka huko unamtazamia Mwokozi. Kumbe ulipotoka huko ukaja duniani, na ulipokuja duniani kurudi tena kule unamtazamia Mwokozi. Kwa nini unamtazamia Mwokozi? Je, umepotea? Nisikilize vizuri. Unamtazamia Mwokozi kurudi kule. Unamtazamia Mwokozi kurudi kule. Je, umepotea? Kuna nini katikati? Sikiliza vizuri sasa utanielewa. Kwanza, kitendo tu cha kuja duniani kutoka kule mbinguni, pengine labda hujaridhika na masomo haya ninayofundisha, hebu soma Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 44 hadi wa 49. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 44 hadi wa 49. Imeandikwa kwamba kumbe kuna mwili wa asili na kuna roho na kuna mwili wa roho. Yaani ikiwa mwili wa asili upo, basi na wa roho upo, lakini hautangulii ule wa roho wa asili, hautangulii ule wa roho, unatangulia kwanza ule wa asili. Maana yake kumbe, lakini pia kabla sijaendelea, wametajwa Adamu wawili pale. Ndivyo ilivyoandikwa, Adamu ni nafsi iliyo hai, lakini Adamu wa pili ni roho yenye kuisha. Kumbe alianza Adamu wa kawaida akaumbwa, Adamu wa pili ni roho yenye kuisha. Kumbe hata wewe mwenyewe ni roho yenye kuhuisha. Na ukisoma Yohana sura ya 6 na mstari wa 63 imeandikwa roho ndiyo iutiayo mwili uzima. Kumbe wewe ni roho, ukiondoka ndani ya mwili, mwili utabaki legelege, hautakuwa na uzima. Yaani ukiondoka wewe roho ndani ya mwili, utashangaa mapigo ya moyo yamekata, utashangaa damu haizunguki, utashangaa macho no eye movement, utashangaa macho ya move. Yani hapo ndipo tunaita eti mtu amekufa. Kumbe kufa sio kuwa destroyed, sio kuwa umeyeyuka, yani sio kwamba ndio uharibifu umekukuta. Hapana, kifo ni umetoka tu ndani ya mwili wako, alafu mwili ukajikuta Mekanizmu zote za kimwili zimetulia, lakini ukiingia ndani ya mwili unashangaa mekanizmu za mwili zinaendelea, movement ya macho, mdomo kuzungumza, sijui kutiwa uzima, sijui damu inazunguka, mapigo ya moyo, utashangaa vyote vinafanyika. Lakini sasa kabla hujaja duniani, kipi kimekufanya ukaja duniani? Kumbe mambo haya yalikufanya uumbwe. Jambo la kwanza, sababu ya wewe kuishi duniani. Kumbe kuna sababu fulani ipo duniani ndio iliyokufanya ukaja duniani. Haijalishi ulikuja kwa njia ya kupitia kwa mtu aliyekuwa na zini na mtu, yaani mwanamke alikuwa na zini na mtu akapigwa mimba ndipo ukaja. Kuna sababu fulani ilikufanya uje, ila mapito yako ya kuja duniani ukapitia mama yako alikuwa na zini, alafu ndipo ukazaliwa ukiwa humjui baba, au wazazi wako wakawana kabisa ndipo wakakuzaa, au labda ni mama alibakwa ndipo ukatokea wewe ukaja. Hizo ni njia tu, ila kuna sababu fulani ilikufanya uwepo duniani. Kuna sababu fulani, yani kuna sababu fulani. Lakini ukiacha sababu ya wewe kuishi duniani, kuna sababu ya wewe kuumbwa. Kuna sababu, kumbe ukijiuliza, kumbe kuna sababu fulani ya mimi kuumbwa. Kuna sababu mimi niliumbwa kumbe. Lakini niliumbwa kwenye mazingira gani? Mazingira ni walikuwa na zini misituni, au walikuwa na zini kwenye jumba bovu, au walikuwa na zini na kichaa, nikazaliwa na mama kichaa, au mama yangu alikuwa anajiuza sana, alikuwa azai, sasa ikatokea akazaa kwa bahati mbaya. Sio kwamba ulikuja duniani, kuna sababu fulani ilikufanya uumbwe, ila ulipitia kwa njia gani? Ukapitia kwenye njia za ajabu ajabu. Lakini pia ukiacha hiyo, kuna uwezo ulionao unaoshiriki, yani uwezo ulionao wewe unaushirika na kusudi la maisha yako. Yani mfano vipawa vyako, vipaji vyako, personality yako. Yani wewe ni mtu hatari sana katika ulimwengu huu ukijigundua, kwa sababu ulitoka mbinguni kwanza ndipo kaja hapa. Au jukumu au kazi au utatuzi wa jambo maalum duniani ndilo lilokufanya ukaja duniani. Sikiliza nikwambie, sasa hivi unanisikiliza kupitia YouTube. Yaani kunisikiliza, kuna mtu aliwaza hivi, tuwasikieje watu wanaokuwa wanazungumza kutoka nchi mbalimbali? Pengine sasa hivi nazungumza na wewe uko USA, uko Congo, uko Kenya, uko Uganda, uko Nigeria, uko labda Urusi, uko United States, uko kokote kule, nchi yoyote ile, upo Tanzania, upo si mkoa gani katika nchi, uko Afrika, yani kokote kule uliko, pengine unanisikiliza. Sasa kuna mtu alijiuliza hivi, tuwasikie, tuunganishe vipi ulimwengu? Akasema aha, ili tuunganishe ulimwengu, ngoja tutengeneze YouTube. Kumbe lilianza tatizo, ndipo kikaja kitu. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe lilianza tatizo hapa duniani kwamba hivi kuna mtu, yani hivi duniani kuna tatizo la mtu fulani kuimba kwa staili hii, kuimba kwa staili ya kutoa therapy kama mimi ninavyotoa. Mimi ni mwimbaji wa therapy, natoa therapy. Mimi ni mwanasaikolojia, lakini na educate people, natoa tiba ya kisaikolojia na neno la Mungu, natoa tiba ya kiroho na kisaikolojia pia, kimwili yani na kiroho, psychological health management. Lakini pia natoa hizi tiba kwa njia ya kufundisha na kwa njia ya kuimba. Sasa Mungu labda alifikiria akasema, hivi huko duniani tume nani? Lilianza tatizo huko duniani kuna tatizo, hakuna tiba ya saikolojia kwa njia za kiuimbaji na kwa njia za kufundisha, ila zipo tiba za namna nyingine. Sasa hii tiba ya kipekee haipo, hivi tufanyeje? Ndipo nikazaliwa mimi. Kwa hiyo kuna kusudi langu duniani. Hata wewe pia kuna kitu umekibeba ndani yako, kuna kipawa umekibeba ndani yako, kuna vipaji unavyo ndani yako, kuna personality fulani unayo ndani yako. Na Mungu alipiga mahesabu akadream hivi kwenye ukoo fulani nimshushie huyu mtu, kuna vitu anavyo hivi atavitatua. Kwa hiyo ilianza shida. Kwa hiyo jua kwamba kuna special case, kuna special problem for you, kuna special problem for you, kuna tatizo fulani special kwako tu unatakiwa ulitibu. Na ndio maana fingerprint yako ni yako mwenyewe, maanake wewe ni special. Hakuna mtu mwenye fingerprint kama ya kwako. Hata wewe mwenyewe una personality ya kwako, wewe mwenyewe una tatizo special, Unatakiwa ulitatue, jitofautishe, usitake kufanana na mtu fulani. Kuna mtu pengine unawaza kwamba mimi nataka niwe kama Mwalimu Lupimo, mimi nataka niwe kama sijui Josephat Gwajima, mimi nataka niwe sijui Joel Nanauka, mimi nataka niwe sijui kama Trump, mimi nataka niwe sijui kama Mama Samia, au nataka niwe kama bosi fulani, au nataka niwe kama Goodluck Gozbert, au nataka niwe kama Obby Alpha, au nataka niwe kama mtu fulani. Huyo mtu fulani ni mtu fulani na wewe ni wewe. Wewe una kusudi fulani umelibeba ndani yako. Wewe ni wewe, ndio maana una fingerprint ya kwako. Usitake fingerprint yako uifananishe na fingerprint ya mtu mwingine. Wewe ni wewe na yeye ni yeye. Kuna kitu umejifunza hapa. Kama wewe ni mgeni kabisa katika chaneli hii, bonyeza subscribe ili uendelee kuwa pamoja na sisi, mafundisho yetu ya kupate kiurahisi. Tunakupenda sana, lakini kama una jambo la kujifunza unaweza ukabonyeza, ukaandika comment, nasi tutakujibu, tutareply, tutakufundisha zaidi. Lakini pia kama una ushuhuda fulani, unaweza ukaandika ushuhuda pia na wengine wakaendelea kujifunza. Health life to you.